Baga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ruto, amen. Point number one, nataka kuanza na hii mambo ya Kisii ya education. Kitu ya kwanza, Wakisii ndiyo kabila ambaye kama mtihani ni free and fair inafaa kuange number last. Lakini wakati Machogu alikuwa Minister of Education, waliwaweka mbele kwa vitu zenye wana, waliwaibia mtihani. Wakisii wakatangaza sijui number 1, number 2 Kenya mzima. My friend, sasa mnarudi kwa namba zenu. Hakuna vile Kisii, hata kama hizo classes hazijajengwa, Kisii hakuna Kisii mwenye amesoma. Mwenye amesoma ni Matiang'i peke yake na hakusoma Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama ni mambo ya education Kenya, Ruto wafukuza walimu wote, uandike walimu wa Jaluo peke yao, kwa sababu walimu wa Jaluo ndio wanaweza fundisha watoto kitu ya kusikia. Kuna kabila zingine hata ikiwa mwalimu, mtoto hawezi sikia kitu yenye anasema. Kabila kama Bukusu. Sasa mwalimu wako wa science ni Bukusu. And the sun is covered by the cloud. Sasa huyu ni Bukusu mgani? Bukusu hawezi kuwa mwalimu. Mimi Bukusu ndiye alifanya nikafail kwa sciences yangu. Kwa hivyo mimi Bukusu siwezi buy idea yake. Point number 2. Nataka kuongelea mambo ya William Samoei Ruto. Watu wanasema ati Ken anapenda siasa ya ukabila. Ndio nakubali napenda siasa ya ukabila kwa sababu hata Yesu mwenyewe mwenye tunaongojea rudi alikuwa mkabila. Yesu mwenyewe alisema mimi ni Wayahudi, nyinyi ni Wayahudi na mnaongoja Yesu, nyinyi ni Wayahudi. Kwa hiyo mimi pia ni Mjaluo, acha niongelee Wajaluo. Point number 1, hata mfanye nini, muende east or left or right, hakuna siku William Samoei Ruto atachukua sword apee mtu kama anatembea ati. Ati sasa Ruto anaenda nyumbani awachie Natembeya na kazi. My friend, mnaotaka mchana ama nini? Alafu kuna kitu moja inafaa mjue, siasa inapigwa nyumbani na siasa ya Nairobi ni tofauti. Mtu wa Nairobi utamwambia mambo ya nini? Mambo ya affordable housing, atasikia hiyo siasa. Lakini mtu wa nyumbani ukimwambia mambo ya taxation, ati mambo ya affordable housing, anajua hiyo ni nini. Mtu wa nyumbani siasa yenye anaweza elewa ni siasa moja tu. Hii siasa ya SHA, hiyo peke yake ndiyo anaweza elewa. Kwa hivyo huku Nairobi utapata wenye wanakaa huku kwa magunia huku Nairobi ndio wanapinga Ruto. Lakini ukienda nyumbani, uambie mtu wa nyumbani ati Ruto ameharibu uchumi ya Kenya. Na huyu mtu anashindwa, wewe unaongea lugha gani? Kwa sababu yeye akienda kwa bedroom yake anaona kuna mahindi gunia nani. Huyo mtu anashangaa unapiga siasa gani? Kwa hivyo William Samoei Ruto anaenda kupata kura more than 10 million. Kwa yule mtu mwenye anafikiria atatoa William Samoei Ruto. My friend, siasa ya round hii, kura ya round hii tunaenda kupiga siasa ya hasira. Tunaenda kupigia William Samoei Ruto kama sasa tunamsupport, but hatuna support yake yote. Lakini ile siku Raila atabeba Biblia ya AU, tutakuwa nyuma ya Ruto na kura na mawe. Asanteni.
Hawa. Ni ukweli. Hawa watoto wamezaliwa na wazazi. Na hawa watoto wamesomeshwa na wazazi wao. Inauma sana kama mtoto wako wewe saa hii umesimama uko hapo kwa gunia, uende kwa plot yako upate mtoto wako hakuna, utafeel aje? Unapata mtu anakuja hapa anasema tu watoto wenyewe ndio walienda wakajificha tena wakarudi. Bwana, hiyo ni uongo. William Samoei Ruto na huyo Kindiki yake na hiyo government yao ndio wanajua pale watoto walikuwa. Hao watu walikuwa wanajua maandamano iko leo ndio wakaachilia hao watoto. Ndio walikuwa wanataka watu jinsi wasiende maandamano. Lakini mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi tumeona mapresident wengi kwa hii Kenya. Tujaiona hao mapresident wakichukua watoto wa watu wakuenda kuwafinya. Wewe unataka kufinya watoto wa watu, hata wewe umezaa. Unajua kama umezaa ufai udhulumu mtoto wa mtu. Wewe unaona mtoto wa jirani ameingia hata kwa maji, ona acha akufe. Wewe pia angalia mtoto wako akiingia kwa maji, jirani atamwangalia ama atamwacha? Mimi nataka niambie government, muachane na watoto. Nyinyi fanyeni kazi, muache mambo ya kukidnap watoto wa watu. Kazi mwashinda, kazi yenyu ni kujipiga kifua na hakuna kitu mnafanyia Wakenya.
Hawa.
Nikiongelea mambo ya nini? Waleta mada gani hii ya Natembeya. Mimi wacha niwaambie kitu moja.
Wao government, wacha nikuambie, sasa hakuna mwanaume ameshajitokeza mwenye anaweza pambana na William Samoei Ruto. Wote wameingiza baridi. Tulikuwa tunafikiria Kalonzo anaweza jitokeza, lakini Kalonzo ni muoga. Matiang'i alitangaza, lakini bado pia ni muoga. Anatembea mwenyewe ndiye ameonyesha yeye anataka kusimama president. Sasa niwaulize, kama anatembea ameamua kusimama president, si tutamsupport? Tutamsupport kwa sababu yeye amejionyesha anataka upresident. Na kitu hata msichana ukitaka lazima upeleke mistari. Na msichana umtengenezee nywele ndio ajue mwanaume ako serious. Which means anatembea ako serious, anataka upresident. Oh, watu washaogopa anatembea kwa sababu uongozi inatoka mimi niliambia jana watu wa Western. Uongozi round inatoka Western ikikuja huku Nyanza. Kwa sababu watu wa Nyanza wametumia walio kama daraja miaka nenda miaka rudi. Wamewatumia miaka nenda miaka rudi. Hao Waluya wanawapigia kura, kishawapigia kura amlindi kura yenu. Mnataka Waluya wafanye nini? Waluya wanawapigia kura. Hadi unapata Waluya wamekubali wanyime Mudavadi kura, wapatie Raila kura. Na alafu mkishapatiwa kura mlindi. Nyinyi mnataka mambo ya handshake, mtafanywa nini? Mimi nataka niambie, mimi mama yangu anatoka Western. Mimi nataka niambie Waluya, msimame imara, nyinyi ndio mtasaidia walio wengine. Ukweli venye mtu amesema, manko wangu Wengo, nipatie dakika moja Mr. Speaker. Manko wangu Wengo ndio anafanya watchman, wamesoma. Manko wangu ndio anafanya mjengo. Hii mjengo si walio ukienda pale ndio wamesimamia foreman pale. Ushaona mkikuwa kufanya mjengo? Wacha nikwambie, walio wamesoma lakini viongozi wao hawawezi saidia walio wenzao. Mudavadi kazi yao ni kwenda kulamba mataka ya Ruto huko. Wetangula mataka kwenda kulomba William Samoei Ruto. Huyu mwingine huyo Tumbo Karai huyo anasema William Samoei Ruto anafanya kazi, yeye kazi yake ni kuoa asubuhi na mchana. Wasichana tunafaa tuoe, yeye anatunyang'anya. Sasa anatembea kama ameamua kusaidia Wakenya, mtafanya nini? Na mimi nataka niambie Wajaluo, raundi pia mpatie semeji wenyu, kwa sababu nyinyi masemeji wamempatia, mmeshinda kulinda. Sasa Waluya Zirala ameoa huko, si ni masemeji wenyu? Ni Wajaluo, si mnaoa Waluya? Muamue mpatie anatembea kura. Anatembea ndiye atasaidia Wajaluo na atasaidia Waluya. Asante sana.
Tukuje hapa tuseme Babu Owino amekataa kupea watu kazi. Kwa sababu wanasema hivi, kwa nini bwana Spika? Huwezi kuwa hapa hujaenda kuomba mheshimiwa kazi ama unamwambia kurecommend pahali, unakuja unasema mtu hajaajiri watu hapa. Unataka kukujia hapa. Kitu ya pili bwana Spika, lazima sisi kama wanabunge tuseme zile vitu zenye Babu Owino amefanya. Bwana Spika, hapa watu wenzetu wameshikwa na Babu Owino ndo ametusaidia. Kama wewe hujasaidika, nyamaza bwana. Babu Owino amekuja hapa bwana Spika. Tangu bunge, tangu 2022 bwana Spika. Tangu 2022 bwana Spika. Ile pesa yenye Babu Owino ametumia na bunge ni more than 600,000 bwana Spika. Na yule mtu mwenye anafaa kukuwa na complain about Babu Owino bwana Spika, inafaa kukuwa mimi. Maanake mimi aliniambia kuna president ataniweka na hakuniweka. Lakini kama wewe mwenyewe huko huyuko kama mimi, nyamaza, babu ametusaidia na ataendelea kutusaidia. Na kama uko na shida na babu, wewe hiyo ni yako personal, lakini sio kama bunge. Asante sana bwana. I said all.